Leo nataka nikupe stori moja inayomuhusu bidada moja aliyefahamika kwa jina la Fatuma. Fatuma alikuwa mkazi wa Mbagala na ukoo wake ulikuwa ni kutokea Singida, yaani wazazi wake, familia yake walikuwa ni watu wa Singida. Fatuma alilelewa katika mazingira ya dini sana. Tunaweza kusema kwamba ni miongoni mwa mabinti wachache kutokea Mbagala ambao walipata nafasi ya kulelewa vizuri katika mazingira ya dini. Wazazi walimpeleka madrasa na hata alipoanza kukua umri wa shule wakampeleka shule ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya dini. Kule alikuwa anapata elimu ya kawaida, lakini pia alikuwa anapata elimu ya dini, hususan kuifahamu vizuri Qur'an. Alikuwa katika mazingira hayo kwa muda mwingi sana, na hata ulipofika muda wa kulala wazazi hawakuruhusu Fatuma alale bila kuyapata maneno angalau mawili kuhusiana na Uislamu na pia kuihusu Qur'an tukufu. Fatuma kwa bahati nzuri alisomea ualimu, akapata kazi, akapata ajira, akaanza kuingiza riziki zake kupita kwenye kazi hiyo ya ualimu. Alipoanza kupata kazi, alipoanza kufanya kazi ya ualimu, Fatuma akawaambia wazazi wake kwamba anahitaji kwenda kupanga, aanzishe maisha yake. Kama inavyofahamika kwa Uafrika wetu, kwa jamii zetu za Kiafrika hususan wa Tanzania, ni ngumu sana kwa mtoto wa kike wazazi kumruhusu kwenda kupanga, yani kuanzisha maisha yake. Ni kawaida kwa mtoto wa kiume, ila kwa mtoto wa kike kidogo inakuwa ni changamoto. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwa wazazi wa Fatuma. Kidogo walianza kuleta mgomo na hawakutaka kabisa Fatuma akajitegemee. Lakini kutokana na kashakuwa mtu mzima na ameanza kuingiza riziki zake, ikabidi tu wazazi wakubaliane naye kishingo upande hivyo hivyo. Fatuma akaanzisha maisha yake. Maisha yakaendelea. Kuna siku wazazi wa Fatuma wakamwambia Fatuma, binti yetu, sasa hivi unajitegemea, kitu ambacho sisi tunatukanwa sana na ndugu zetu. Tumeweza vipi kumruhusu mtoto wetu wa kike aende akajitegemea? Basi tunaomba katika hali ya kujisafisha sisi kwa ndugu zetu, upate stara ya ndoa, uolewe. Na kama utashindwa kumtafuta mchumba, sisi tutakutafutia mwanaume ambaye anaendana sana na wewe na atakuwa mume bora kwako, ili sisi tuweze kujisafisha katika kile ambacho tunaonekana tumekosea kwa ndugu zetu, kukuruhusu wewe kwenda kujitegemea ingalikuwa wewe ni mtoto wa kike. Fatuma akakubali na akasema sawa, ila mimi tayari nina mwenzangu, tayari nimeshapata mchumba. Wazazi wakasema basi sawa, tunatamani tumuone huyo mchumba ili tuone kama atakufaa mtoto wetu. Fatuma kwa kuwa alikuwa busy sana, akawatumia picha na video za yule mwanaume ambaye anasema tayari ameshampata. Wazazi baada ya kukutana na zile picha, zilikuwa ni picha za mwanaume ambaye kaeka bleach, katoboa masikio, kavaa hereni, ana tattoo, na picha zote zilikuwa ni mazingira ya anasa, na ni mwanaume ambaye alikuwa anafanya kazi ya udj katika klabu. Wazazi walikasirishwa sana na kile kitendo. Baba akamwambia mtoto wake, ndio huyu mwanaume ambaye unataka aje kuwa mume wako? Fatuma akasema ndio. Wazazi wakasema sisi tumekulea katika mazingira ya dini, hatutakubali wewe uje kuolewa na mwanaume wa aina hii. Sisi tutakutafutia mwanaume, huyo mwanaume atakuwa ni mume bora kwako. Fatuma akakubali, ila akasema kabla ya ndoa ningependa tutengeneze kikao, tualike upande wa pili, yani upande wa huyo mwanaume na huyo mwanaume, tuzungumze kidogo. Baada ya hapo ndipo tuanze mipango ya ndoa. Wazazi wakakubali. Siku ikafika na yule mwanaume ambaye walimtafutia akafika pamoja na familia yake. Na kabla hiyo siku wazazi walimwambia Fatuma kwamba tayari tumeshakutafutia mwanaume bora, mwanaume ambaye kakuwa katika mazingira ya dini kama wewe, na kazi yake ni kuwapa elimu watoto, elimu ya Qur'an tukufu. Kwa lugha hapana, ni mwanaume ambaye amekamilika na ameshiba elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na Qur'an tukufu. Ile siku ilipofika, wazazi wako nyumbani na wazazi wa upande wa pili pamoja na ule mwanaume wakawa wanamsubiria Fatuma aje. Fatuma alivyofika alikutana na macho makali sana, tena na nyuso zenye makasiriko makubwa sana. Hii ni kutokana na Fatuma alikuja na ule mwanaume wa bleach ambaye katoboa masikio, kavaa hereni, ana tattoo na ni DJ wa klabu. Baba akasimama kwa hasira akamwambia Fatuma, mbona unatudhalilisha? Kikao kama hiki, kikao cha watu wazima wanaojielewa tena wanaoifahamu dini, unatuletea huyo mwanaume wako wa anasa. Mama pia akasema, Fatuma, sisi tumekutafutia mwanaume bora ambaye atakuwa mume bora kwako, anaifahamu dini vizuri sana. Wewe kwa nini umetuletea huyu mwanaume na tulishakubaliana kwamba inabidi umwache huyu mwanaume ili uje tuzungumze kama familia, baada ya hapo tupange mipango ya ndoa, uolewe na huyu mwanaume ambaye anaifahamu vizuri dini. Kwa kuwa na wewe umelelewa katika mazingira ya dini, basi atakuwa mume bora sana kwako na mtaendana sana. Fatuma akasema, mimi nimekuwa katika mazingira ya dini, wazazi wangu wamenilea katika mazingira ya dini na naifahamu vizuri sana dini yangu, ila ningependa kuuliza swali, kwani kwenye dini yetu mtu anahitajika kupewa sadaka ama kusaidiwa ni mtu wa design gani? Yule mwanaume ambaye alitafutiwa, ambaye anaifahamu vizuri sana dini, mwalimu wa madrasa, akajibu kwa sauti pana sana, mtu anahitajika kupewa sadaka na kusaidiwa ni yule mwenye uhitaji. Fatuma akasema, mimi nimekuwa katika mazingira ya dini, naweza kusema dini yangu naifahamu sana. Sasa mimi nikaona hiki kitu ambacho mimi niko nacho, hii elimu ya dini niliyokuwa nayo, elimu ya Qur'ani niliyokuwa nayo, kwa nini nisitoe sadaka kwa mtu ambaye hana, ili hata nyinyi wazazi wangu mzidi kupata thawabu, kwa sababu mimi nitakavyozidi kuitumia vizuri elimu ambayo nyinyi wazazi wangu mmenipa, ndivyo nyinyi mtakavyozidi kupata thawabu. Kwa hivyo nimeonelea hii elimu yangu ambayo niko nayo niitoe sadaka kwa mtu ambaye hana, na ndio maana nikaamua kumtafuta mwanaume ambaye hajui chochote ili nimpe sadaka ya elimu ambayo mimi niko nayo, nyinyi wazazi wangu mzidi kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Je, kwa kufanya hivyo nimekosea? Kikao kile kilikuwa kimya sana, kilikuwa kimya. Fatuma akamalizia kwa kusema, unapobarikiwa kuwa na jambo lolote unalolifahamu, hususan masuala ya dini, masuala ya elimu, usitumie elimu uliokuwa nayo ya dini kuanza kuwakosoa wengine au kuanza kuwadharau watu wengine kwa sababu ya elimu uliokuwa nayo. Itumie vizuri elimu uliokuwa nayo kuelimisha watu wengine, ili sisi sote tupate kuelimika na sisi sote kesho na kesho kutwa tuende katika mstari ambao umefaa, lakini sio huyu kapita huku kapita kule. Ukipata nafasi ya kufahamu elimu yako ya dini, basi ni vizuri ukaigawa kwa wengine, ukashare kwa wengine, lakini sio sasa kuitumia elimu yako kufanya mambo yasiyofaa, kuanza kuwasema watu na kuwakosoa watu. Usipagawe na maisha yangu wewe. Ndio nafanya uchizi, upumbavu na utaila mwingi sana, lakini kitu usichokifahamu na imani kali sana kwa Mungu wangu, nikiteleza na wahi kumwomba msamaha, nisipopaweza na wahi kumwomba msaada, napojiweza na wahi kutoa misaada, na muda ukifika na wahi kufanya ibada. Washahadu an la ilaha illallah washahadu anna Muhammadar rasulullah. Mwezi mmoja uliopita nilipata mwaliko kwenda kwenye sherehe ya ubatizo ya mtoto wa moja kati ya marafiki zangu wa karibu sana. Rafiki yangu aliniomba niweze kuhudhuria siku ya ubatizo wa mtoto wake, ambapo itafanyika sherehe kuanzia kanisani kuelekea nyumbani. Yaani pale kanisani kutakuwa na kasherehe kidogo, watu watakula, watu watakunywa, then baada ya hapo sherehe itahamia nyumbani. Kwa kuwa ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu ambaye tunasaidiana vitu vingi sana, mimi nikakubali kuhudhuria katika hiyo sherehe ya ubatizo wa mtoto wake. Siku ilifika, na ilikuwa ni siku ya Jumapili, tukajumuika kanisani. Baada ya zoezi la ubatizo, basi chochote kitu kikaanza kupatikana. Yaani pale kukaanza ugawaji wa chakula pamoja na vinywaji. Sherehe ikazidi kufana, watu wakila, watu wakinywa. Mimi nilipokaa, nilikaa na mama mmoja ambaye umri uko umesogea kidogo, yaani naelekea kwenye ubibi hivi. Nilikuwa nimekaa naye karibu. Wakati tunaendelea kupata chakula, yule mama akaniambia, mwanangu, simu yako ina dakika, nataka nimpigie mwanangu. Mimi nikatoa simu yangu nikampatia yule mama. Yule mama akapiga simu, akaandika namba, akapiga simu. Alikuwa anaongea na mwanae, akamwambia, mwanangu, nenda chumbani kwangu, utaona Biblia ipo kitandani, ichukue niletee hapa kanisani. Akakata simu, akanirudishia simu yangu. Baada ya muda kama wa dakika 15 hivi, akaonekana mtoto anakuja akiwa ameshikilia Biblia, kwa sababu kanisa lenyewe lilikuwa ni kanisa ambalo mtu ukitoka, mtu wakati unaingia, watu wote wanakutazama.
Hivyo ilikuwa rahisi kuweza kumuona wakati anakuja. Wakati yupo mlangoni akiwa ameshikilia Biblia yule mtoto, yule mama akaongea kwa sauti kubwa, bora mwanangu umeniletea Biblia, niliisahau, niletee hapa, nimekaa hapa mama yako. Baada ya mama kuzungumza vile, watu hawakuweza tena kumtazama yule mtoto. Kila mtu aliendelea na alichokuwa kikifanya, watu wakaendelea kupata chakula pamoja na kunywa vinywaji. Yule mtoto akasogea mpaka alipokuwa mama yake pale ambapo mimi nilikuwa karibu. Yule mtoto akamwambia mama, mbona hapa naiona Biblia na umenipigia simu umeniambia nikuletee Biblia, umeisahau? Na wakati Biblia unayo na kuona nayo hapo. Mama akamwambia, mwanangu, sio kweli kwamba nilisahau Biblia, ila nilitumia ujanja huo ili wewe uweze kuja hapa. Si unajua mwanangu, hatujala asubuhi na hatuna uhakika wa kula mchana. Nimekuja kanisani, nimekutana na chakula, nikasema ngoja nikuite na mwanangu ili na wewe uweze kupata chochote kitu. Tukirudi nyumbani tutakunywa maji, tutalala. Mimi nilipenda sana ile njia ya mama aliyoitumia kumtafutia mwanae chochote kitu, baada ya kuona kwamba yeye kwa nguvu zake ameweza kushindwa. Kwa upande wangu mimi nampa 100% huyo mama. Vipi kwa upande wako, unampa asilimia ngapi? Natamani muda ungerudi nyuma, ningezuia hisia zangu na moyo wangu usikupende. Natamani muda ungerudi nyuma, nisingetumia usiku wangu vibaya kuzungumza na wewe, kuchati na wewe. Angalau ningetumia muda wangu kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo nimemkosea. Natamani muda ungerudi nyuma, nisingeweza kutumia sauti yangu vibaya kukuimbia eti tu kwa ajili wewe ufurahi. Basi hata ningetumia hiyo sauti kuimba kaswida, kuimba injili, nimwimbie tu Mwenyezi Mungu. Natamani muda ungerudi nyuma, nisingetumia nguvu zangu kuaminisha marafiki zangu kwamba mimi na wewe tuna mapenzi ya dhati. Ningetumia hizo nguvu nikikaa na marafiki zangu kudiscuss ni vipi tunaweza tukautoka umaskini. Ila yote kwa yote, maisha mengine lazima yataendelea. Yalopita yamepita, yatakayoendelea yataendelea. Ila wewe mbwa ulichonifanyia.
Ukuba zifanelene thina zobabili.
Wewe wakati unanisema usitumie sauti kubwa, ndiyo mimi sikuvutii, unaniona kama mihogo ya kuchoma, lakini kuna mtu ananiona kama keki, ananipenda hatari. Asa wewe endelea kunisema kwa sauti kubwa kusikie, utapigwa. Kama mahusiano yako yana furaha, nakupongeza sana, nakupongeza sana, lakini tu usije ukajisahau kwamba hata na sisi tulianza hivyo hivyo kama ulivyokuwa wewe na mpenzi wako. Kwa hiyo usije ukajisahau. Pesa, pesa, nakuita tena mara ya tatu, pesa. Uendelea kurukaruka hivyo hivyo, endelea kurukaruka hivyo hivyo, ila siku usije ukajichanganya ukaingia kwenye mikono yangu.
Dua nene, umepata pesa, pesa, pesa. Neng'eneka hivyo hivyo, jishaue, alafu uingie kwenye mikono ya huyu muuni. Na waona chula unavozagamua uno. Watajua hawajui mademu. Pata pesa wakujue tabia yako.
Aya. Aya.
Chogoka mwiko.
Leo nijisifie bana, siringi, sibagui, sishoboki, sio mchoyo, namwamini Mungu, napendwa sana, na la mwisho sasa, na la mwisho sasa, na kasura fulani hivi kamvuto. Ai. My friend, ukipata nafasi ya kunichukia, itumie vizuri sana hiyo nafasi. Itumie vizuri kwa sababu nikija kuipata mimi hiyo nafasi, I promise you, hutakuja kunisahau maisha yako yote. I swear to God, hutakuja kunisahau.
Mimi sio kishua ila naishi poa sana. Sina mahusiano ya kuwatambia ila napendwa sana. In short, nilicho nacho wewe una na ulicho nacho mimi sikihitaji.
Ubazami.
Usinichukie mimi bana, alafu punguza makasiriko na mimi, na hayo yatakuwa matumizi mabaya ya chuki na matumizi mabaya ya makasiriko, kwa sababu kupendeza kwangu, kunawiri kwangu, maendeleo yangu ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama unataka kuchukia au kama unataka kutengeneza makasiriko, basi mkasirikie Mwenyezi Mungu, basi mchukie Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyo ndio injinia wa maisha yangu mimi. Sijui umenielewa?
Thina sobabili.
Oya wanangu, si mnamjua yule shemeji yenu ananifanya nalia kila siku? Si mnamjua yule shemeji yenu ananifanya natumia pesa zangu kwa sababu yake? Asa leo niko na jambo nataka niwaambie, na nitakachokizungumza leo sitakaa nikirudie tena. Nimechoka kuvumilia, na hii ndio itakuwa mara ya mwanzo na mara ya mwisho kumtaja jina lake au kumzungumzia. Kiukweli nampenda sana, siwezi kumwacha.
Masikunye siyajabula.
Ee Mungu Baba, hey. Nakushukuru sana Mungu Baba. Nikitazama mema unayokufanyia ni machache sana kulinganisha na jinsi unavyonibariki Mwenyezi Mungu. Angalia, nimetoka zangu asubuhi, sikuwa na uhakika kupata hata shilingi 100. Lakini nimekwenda zangu huko, ukanipatia kaugali, nimekula nimeshiba, lakini pia hujaniacha hivi hivi, ukanipa na kariziki kidogo shilingi 1000 na mimi nipeleke nyumbani kidogo kuwadanganyia danganyia. Hey. Lakini Mungu Baba, nilikuwa na ombi moja tu. Ingawaje ni riziki ndogo sana ulionipa, lakini kwangu ni kubwa sana, na naamini riziki ambayo mimi nimepata leo kuna mtu hajaipata, na huenda pia huyo mtu hata kesho atakosa tena riziki, hata hii tu ndogo ulionipa, riziki kama hii tu ndogo ulionipa. Basi nilikuwa naomba kama kesho Mwenyezi Mungu umenipangia nipate riziki tena ya shilingi 1000, mimi nipe shilingi 500 na wewe usijichukulie poa, usijichukulie poa hata kidogo. Hivyo hivyo unavyojiona, hivyo hivyo na ujinga na upumbavu uliokuwa nao, lakini kuna mtu anatamani kuwa kama wewe, tena anapambana mchana na usiku kukufikia hata robo, lakini bado anashindwa. Oya we, usijichukulie poa bwana. Ipo siku watu watajaa nyumbani kwako, nyuso zao zikiwa zimekosa furaha, simu wameziweka silent, na wengine wakivalia nguo nyeusi, na mazungumzo yapo yatakuwa ni mazungumzo ya chini chini sana, yani watu wakiwa wananong'onezana, na watu watakuwa wakisema tunausubiri mwili wa marehemu, huku michango midogo midogo ikiendelea kwenye daftari. Na hiyo siku hawatataja jina lako, cheo chako, au hata hilo jina unalotambia kwenye mtandao wa kijamii. Jina pekee watakalolitumia ni jina la marehemu tu, na hapata kuwa na stori za bata tunalianzia wapi, weekend hii tunaanzia kitambaa cheupe au wapi. Stori pekee zitakazokuwepo ni tunauhifadhi wapi mwili wa marehemu na tutazika saa ngapi. Na kinachosikitisha zaidi ni kwamba wale watu ambao watakuwa wakihangaika na mwili wako ni hawa ambao leo unasema sio type yako.
Phansi bavumile ukuba zifanele.
Sasa hizo habari za mimi kwa kama unavyotaka ndo siwezi kabisa. Yaani nimeshindwa kabisa. Hivi hivi unavyoniona ndo hivi hivi nilivyo. Siwezi nikabadilika kwa sababu yako wewe tu mtu mmoja. Ukinipenda sawa, usiponipenda baridi tu. Wewe vipi bwana? Au sio mwanangu? Dada yako ukikaa na mashoga zake anajisifia kwamba wewe ndo mwanaume wake bora, wewe ndo mume wake mtarajiwa, atakuzalia mtoto, mtatengeneza familia. Lakini ukikaa na marafiki zako, ukikaa na wauni wenzako, unasema ah, yule malaya tu, mimi nachapa afu natembea. Haina noma mwanangu, we chapa afu tembea.
Na mbwa wela anake.
Oya, picha linaanza nimefanana na babangu. Kanifundisha tu tabia fulani vitu kujiamini na kutokuwa na shobo. Akanambia nitafute sana hela ikibidi niokote makopo.
Kanambia niwapende sana ndugu zangu, nimpende sana mamangu, nisije ruhusu adhurike hata na viroboto. Na la mwisho sasa, akanambia ukipata mwanamke mpende kwa dhati na usisahau kumzingatia maokoto. Mimi huyo. My friend, tunza sana shida zako, tunza sana shida. Ha? Yaani wewe maskini afu bado unakuwa mbea. Webs,